Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeanza vizuri, na mategemeo yangu ni kwamba tutamaliza vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka leo, kwani kuna wenzetu wengi ambao mwaka jana tulikuwa nao lakini wametangulia mbele ya haki, hawakuweza tena kushiriki katika funga hii mwaka huu. Na kwa wengine ambao tumeanza nao katika mwaka huu, lakini hapo katikati nao vile vile Mwenyezi Mungu hawahitaji na ameitikia wito. Kwa hivyo sisi tuliobaki ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka mpaka leo, na inshallah tutaweza kuadhimisha Eid-ul-Fitr kwa furaha na kwa salama. Na bila shaka katika mwezi huu kuna mafunzo mengi ambayo tumeyapata. Ni wajibu wetu kwamba yale ambayo tumejifunza mazuri basi tuendelee nayo hata baada ya Ramadhani, na yale ambayo ni mabaya tumeyaacha mwezi wa Ramadhani basi tuendelee kuyaacha katika miezi mingine. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wake wema na tuwe waumini wa kweli. Eid-ul-Fitr ni idi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa vile sisi Waislamu tumefuata amri yake kwamba tufunge tunapoona mwezi na tufungue vile vile tunapoona mwezi. Kwa hivyo itakuwa ni siku 30 au siku 29, lakini siku hizo ni siku maalum na kuna kheri nyingi masheikh wanatuambia. Kwa hivyo wananchi, kama nilivyosema kwamba Ramadhani ni darasa, hili darasa tulitumie vizuri. Niwaombe sana vijana wawe na hadhari kabisa na wajiangalie wanaadhimisha vipi Eid-ul-Fitr. Je, hii hali Mwenyezi Mungu anaikubali ama haikubali? Na niombe vile vile kwa madereva wawe na uangalifu sana. Vijana wanaopanda mapikipiki, tafadhalini, maisha yenu ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hivyo kila mmoja ambaye anatumia chombo cha usafiri barabarani wawe waangalifu sana, ili tuepushe ajali ambazo ni za kizembe. Kwa hivyo wito wangu wa madereva wawe waangalifu, wanaotumia vyombo wawe waangalifu. Nawatakia Wazanzibari wote, Watanzania wote na Waislamu wote duniani Eid-ul-Fitr Mubarak.